Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel ya kwetu na umetufollow pia pale Instagram, Facebook pamoja na X. Bila kusahau pia unaweza ukadondoka pale TikTok. Tayari pia kuna video kadhaa ambazo zinaendelea kutrendi na ni za moto zaidi. Star wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy hivi karibuni ameonekana akiwa na tour mbalimbali, amekuwa akizunguka ulimwengu wote kuhakikisha muziki wake unazidi kupali vile vya kutosha. Mshikaji huyu hapo wiki kadhaa zilizopita alikuwa pale nchini India, wiki kadhaa nyuma pia alikuwa kule mjini Paris. Sasa wiki hii hapa hivi ameweza kudondoka pale mjini Johannesburg, yuko South Africa, na ameweza kutembea hapa na pale, ameweza kushow love za kutosha zaidi. Sasa kitu kikubwa na cha pekee zaidi ambacho amekionesha hapo hivi, kuweza kukutana na shabiki mmoja wa Charles Kanumba. Marehemu Kanumba aliweza kufariki Aprili 7 mwaka 2012. Ni kitu gani cha pekee aliweza kukifanya au ni kitu gani ambacho aliweza kuionesha dunia kutokana na kile kipaji ambacho aliweza kubarikiwa? Sasa kupitia Insta story ya Rayvanny bwana za kuwa akitupenyezea taarifa zake hizo hapo hivi. Sasa na moja ya taarifa ambayo ameweza kuitoa ni kuwasisitiza wasanii wa filamu wa Bongo kuendelea kuweka juhudi katika kazi zao, kwani zitaweza kuwafikisha mbali, hususan ni Bongo Movie. Bongo Movie toka Charles Kanumba aweze kufariki, iliweza kuonekana ama iliweza kusemekana kwamba imeweza kudrop, imeweza kushuka chini na haifanyiki katika viwango vinavyostahili. Lakini tukirudi katika siku za hivi usoni, tukianza kuzungumzia miaka ya 2020, kuna baadhi ya makampuni yameweza kurudi na kuweza kuibeba filamu ya Bongo kwa kuweka madau, kurudisha fedha, kurudisha teknolojia ili mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri kama zinavyofanya nchi zingine ikiwemo Nigeria, umeona, na nchi zingine za Ulaya. Sasa shabiki huyu hapo hivi katika story mbili tatu ambazo Rayvanny alikuwa akipiga naye, waliweza kugusia filamu moja ambayo Kanumba alifanya na Wema Sepetu. Moja filamu hii hapo hivi ni A Point of No Return, ndio kitu cha pekee ambacho Rayvanny ameanza kukisanua huko nchini Afrika ya Kusini. Una mtazamo gani kwamba Charles Kanumba aliweza kusimamisha filamu ya Tanzania na bado pia anazidi kuenziwa kutokana na kile ambacho alikuwa akikionesha, na hii pia inaleta picha nzuri kwa wasanii ambao wanafanya sasa hivi, watayarishaji na ambao wanazidi kupambania filamu ya Tanzania. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hiyo ni tips safi safi kabisa ambayo nimekuletea wewe. Make sure that una subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Mbali na hivyo pia kupitia YouTube channel ya VOT Media kuna tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa, unaweza ukatazama hapo hivi ili uweze kujifunza. Sio Kanumba peke yake, lakini pia Rock City Mwanza Mwanza kuna wasanii ambao wana kitu wamekuonesha hapo hivi. Wafuatilie ili uweze kujifunza uhalisia halisi kabisa wa maisha ambayo tunayazunguka kupitia jamii ya kwetu. Kweli VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.